Oya.
Mjomba, mimi na wewe tuonana baadaye.
Ah, samani, njoo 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 mjomba, samani. Mteja wako nimemweka, nimekuwekea mpaka umemkuta. Biashara imeisha. Unaniagaje hivi samani tuonana. Usiniletee udalali Mlimani City, sawa? Hata kama yule ulisoma naye chuo lakini alikuja kwa Doto Magari. Na wewe mteja wako uliniconvince. Nipe changu, tumemaliza.
Sasa mjomba, mimi sina kesi nimekwambia.
Acha mjomba wewe, usilete mjomba, unaona isa ninavyoifunga, labda ukajua mwili wako labda nitashtika.
Sawa basi.
Sijaenda China kufanya kazi hizi kwa watu kama nyinyi.
Mimi nitakutumia.
Ah, mjomba usilete mambo yako. Naomba langu.
Ah, basi basi.
Vipi bwana? Hivi kipande utanisumbua mimi. Wewe vipi bwana? Kabisa unaona kazi hii, kazi haina elimu.
Mjomba,
Na umesoma kweli, leo unanipa hela mimi sio soma. Maana mnaga mwisho wa dunia ni Mlimani City. Mkiuza magari mnaenda Mlimani City. Unacheka. Leo zinaenda kuchukuliwa na shemeji hizo. Jina yake nani mke wako?
hebu ache Chioma wangu bwana.
Chioma na nini kichogo kirefu kande kaswa la mikumi. Achana naye Chioma na kupoteza.
Toto ule.
Hivi ungemng'ang'ania Chioma ungezipata hivi.
Toto ule mke wangu lakini.
Acha sawa hata kama mke.
Tunaambia vitu wote lakini ule mimi mke wangu.
Sawa, anakupoteza. Si ulikuwa unampiga simu kwa jua mwanamke kumbe biashara mtu kaja na mumewe. Acha bwana, Chioma ndo naye mimi namjua kichogo. Ah, biashara sio kwa ina elimu 10 kwa mwenyewe mbili nifichie. Roho inakuuma na kwenda mbio. Hizi hela zangu nimekuwekea mteja wako, nipe changu. Zote ulikuwa unaona Mlimani City kuisha kweli, madalali hamnaga maisha mazuri. Na umesoma wewe, umemaliza nini CPA? Umesoma chuo, umepata ile kofia mnaenda degree shada.
Oya bwana, hela yako babu utaona.
Mjomba umesoma kweli. Haya bwana, Mungu akubariki. Wasomi hai. Msomi mwenzenu dalali kumbe.
Ina.
Bosi,
Hey. Huyu mwenzio uliyemwombea kazi yupo wapi?
ngoja nimtafute bosi, lakini atafika muda sio mrefu.
Sasa unasubiri nini? Huoni kama mmezidiwa huko?
Namtafuta.
Bongo wa. Mzee vipi? Uko sawa?
Mimi niko sawa. So unajua unapokuwa kwenye service kama hizo unakuwa unahitaji utulivu kidogo. Ila tuko vizuri.
Basi enjoy.
Bwana ndugu yako mjui. Kama hapo unataka achangamke, mwezee mtu wa pili pembeni hapo utaona anachangamka.
Unamsikia wewe?
Nawanda. Wewe si huna kazi sasa hivi babu. Kwani usije hapa mwanangu nikakuajiri? Shike mashine tuendelee kupiga mzigo.
Wewe Adamu, wewe nani ashike mashine huyu? Nawanda ashike mashine?
Ndio.
Ah, wewe thubutu. Yaani hapo unapiga makelele kwa kiziwi hapo. Asikii kitu, haelewi hizo mambo bwana. Sio michongo yake.
Mzee, huyu njaa bado haijamuuma. Yaani mke wake akiacha kununua unga sijui vidagaa mchele vile, mbona atakimbilia mashine mwenyewe tena kwa spidi.
Uje tushakuwa watu wazima sisi.
Mimi simo.
Sasa neno gani tunaambiana jana?
Mimi simo humo. Mimi simo na wala msinihusishe.
Wewe mzee, sikiliza. Acha kulalala ndani na mke wako. Njoo tufanye kazi babu. Shauri yako. Kupanga ni kuchagua.
Sisikii wala sioni, fahamu ameitoa, najiona sina bahati, nyeupe ishaingia madoa, ipo wazi
Hilo ni neno.
Wewe mwache. Chukulia maisha simple.
Katupanga maneno kumi katugawa.
Nimeambiwa umeagiza matunda. Nikaona nikuletee mwenyewe ili nipate nafasi ya
Asante sana. Asante.
Bosi, mimi nashukuru sana.
Kiukweli leo umenistiri sana. Ubarikiwe sana bosi wangu.
Nashukuru, lakini vipi? Kuna sehemu yote inauma au kuna chochote kinachokusumbua?
Bado nipo sawa. Sijaumia sana.
Salma, kwa nini unaruhusu mwanamume anakupiga kiasi hiki?
Ni ndoa tu bosi, hamna sababu nyingine. Na sisi tumefunzwa kuwasikiliza na kuheshimu waume zetu. Na mimi binafsi nimelelewa kwenye familia ambayo ina maadili sana. Kwa hiyo siwezi kumvunjia mume wangu heshima.
Marriage is not a cage. Mwanaume yote anayempiga mwanamke kiasi hicho hampendi. Achana na hizo fikra za kijinga kuhusu marriage.
Lakini bosi.
No, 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 no. Mimi na wewe tuongee kama marafiki. Na tunapoongea napenda niite Mr. Bob. Alafu unaonaje haya mazungumzo tukiaenda kuyamaliza wakati tunapata lunch?
Karibu chakula mume wangu. Naomba unisamee mume wangu, basi yaishe, eh? Eti mume wangu utanunia mpaka lini? Alafu bila wewe kula kuna umuhimu gani wa mimi kuwa mke na kuitwa jiko humu ndani? Kula basi hata kidogo, utie suna mume wangu tafadhali.
Hivi Chioma, unaijua vision yangu mimi kama mumeo katika hii familia? Unaijua? Sawa, huko nimeenda mbali sana kwenye lugha ambayo wewe huijui. Sawa, narudi kwenye hichi hichi Kiswahili chetu. Eh? Unajua dira ya maisha yetu tunayohitaji kuishi humu ndani? Ikiwa wewe kama serikali katika nyumba hii na ndio wewe waziri mkuu, unapaswa kujua kila kitu kwenye hii nyumba. Shughuli zote za hii nyumba unatakiwa uifanye wewe, kwa sababu wewe ndio mtendaji mkuu. Je, mke wangu, unajua dira ya maisha tunayotaka kuikimbilia mimi na wewe? Unaifahamu?
Sasa mume wangu usiposema mimi nitajuaje? Eh? Ni lini umekuja humu ndani ukasema mke wangu, hii hapa ni dira ya maisha yangu ninayoitaka tuishi mimi na wewe? Nikakusikiliza nikakuelewa. Lini umekuja ukaniambia hii ndo dira ninayoitaka mume wangu, au unataka kuniongezea kesi sasa hivi baba, eh?
Chioma, mara ngapi nimekaa na wewe chini Nikakueleza mpango kazi wangu? Mara ngapi? Mara ngapi tumekaa chumbani, tukakaa sebleni mimi na wewe, nikakueleza nini nakihitaji. Nimepanga na wewe mpaka jinsi gani tunaweza tukapata watoto. Tunahitaji watoto wangapi? Tunahitaji watoto wetu waishi vipi sisi kama wazazi? Eh? Nikakueleza mpaka mpango kazi wangu, ni nyumba gani nataka niishi, nyumba ya aina gani. Nikakupa hadi ramani ya nyumba ninayohitaji kuishi. Mke wangu, nimehangaika mumeo, nimehangaika. Nimepata pesa, nimekupa mke wangu, twende tukaanze msingi. We pesa yote umeenda kutunzia. Sasa unahitaji dira gani wewe nikuelezee? Ama labda nikucholee mchoro wa dira wa aina gani utaelewa mke wangu? Hem, niambie.
Kumbe mambo yote hayo ndo dira mume wangu. Mimi nilikuwa sijui, nisamee tu bure. Mimi sikujui kama hiyo ndo dira unayomaanisha.
Jamani, napata kazi mimi, yani kiukweli nachoka. Nachoka kabisa yani.
Lazizi, usichoke mume wangu, eh? Sasa ukichoka wewe na wewe ndo mkuu wa hii familia, mimi nitafanya nini mume wangu? Usichoke, pambana hivyo hivyo. Ndio maana nakwambia japokuwa kula kidogo baba, upate hata nguvu.
Mke wangu, mimi hapa kwa upeo wangu huu siamini katika mafanikio yoyote ya mwanaume kama kunakosekana mwanamke ambaye akili yake haiko timamu. Siamini juu ya hayo mafanikio. Lazima mafanikio ya mwanaume kuwepo na mwanamke timamu, akili yake iliyotulia, ndio mafanikio yanapatikana.
Ewa, uko sahihi kabisa mume wangu. Yaani kila nyuma ya mwanaume tajiri kama wewe kuna mwanamke kisiki kama Chioma hapa nilipo. Na ndio maana mume wangu mimi nakusapoti kwenye kazi zako zote unazofanya.
Niko na wewe bega kwa bega mume wangu. Si unaona hata ile biashara ulionifungulia? Si unaona inafanya vizuri?
Chichi, biashara gani?
Si ile nini ile duka ulonifungulia.
Yaani unaweza kumzungumzia mtu kwenye lile duka mtu akakuelewa kuna kitu gani pale ulichokifanya. Ile biashara ambayo inayumba kila kukicha, kila asubuhi na mchana ile biashara inazidi kudondoka. Ndio huyo huyo mwanaume anaohangaika usiku na mchana. Nahangaika huko, natoa pesa zangu huko, naenda kuwekeza katika ile biashara. Kila siku nazidi kuongeza msingi. Biashara yenyewe sioni chochote. Lini humu ndani wewe umeshawahi kuleta hata dagaa hawa, dagaa samaki tu kama hawa? Lini ushawahi kuleta? Lini ushawahi kuleta hata unga, hata kidogo ushawahi kuleta hata mchele? Lini? Si kila siku mimi ndo natoa pesa yangu mfukoni, nalisha lile duka na kulisha na wewe hapa nyumbani. Si ndio mimi huyo? Sasa unataka nikuonyeshe dira ya aina gani wewe mke wangu ukajua? Unataka mimi nikuonyeshe maisha gani nahitaji mimi na wewe tuishi ukayajua? Ni yapi unataka nikuonyeshe mke wangu? Ni mara ngapi? Sawa sawa natoa pesa mimi nikiwekeza kwenye duka. Kila siku wewe nikutunza tu, nikutunza mpaka lile duka linafilisika. Chioma, nisikilize hili neno langu la mwisho nakwambia. Kuanzia leo hii sitaki nikuone katika vile vikundi vyako vya wanawake vya kutunzana. Sitaki.
Yeah?
Umenisikia ninamaanisha nini? Sitaki. Yaani narudia tena, sitaki nikuone ukiongozana na wale wanawake zako wale mkianza kwenye mashughuli. Sitaki. Na natoka hapa, nikirudi nataka niuone mpango kazi wako. Ni vipi tunaweza kuishi kwenye haya maisha? Ni vipi tunatoa hatua moja hapa kwenda mbele?
Wewe mume wangu, wewe hujui, uelewi tu kutunzana ile inaletaga nini mume wangu yani. Mbona unanipa mtihani mimi jamani mume wangu?
Sina tena cha kurudia. Na hiyo ndio dira yangu ya maisha juu yako. Kama kuibomoa hii nyumba utaibomoa wewe mwenyewe kwa mikono yako. Na kama kuijenga utaijenga wewe mwenyewe. Nimemalizana.
Sasa itakuwaje? Mume wangu anataka kunidhalilisha mimi mjini hapa jamani.
Bosi, huyu anaitwa Irene, ni rafiki yangu na ndio mfanyakazi tulikuwa tunamsubiri hapa. Irene, huyu ni bosi Adam na ndio mwenye hii barber shop.